Zote hizo ndio kilimo. Yaani kule kule hata kwenye maliasili na utalii kuna kilimo misitu, kuna kilimo mifugaji wa nyuki, kuna mambo mengi kule hapo, kuna uwindaji. Yote hiyo ni kilimo kwa tafasiri pana ya sekta ya kilimo. Kwa hiyo sasa tuzungumzie kile kilimo cha mazao ambao sisi ndio tunashughulikia katika, kwa mujibu wa mwongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Katika kilimo cha umwagiliaji tuna idara tatu kubwa, kwamba yani tuna kilimo mazao tunashughulikia, alafu kuna idara tu, kuna tume ya umwagiliaji ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, lakini pia kuna tume ya maendeleo ya ushirika. Sasa kama swali lako la msingi umezungumzia kwamba kilimo cha umwagiliaji ambao kimsingi ndio nakisimamia katika kazi zangu za kila siku, lakini katika sekta nzima ya kilimo kwamba tumepata mafanikio makubwa sana.
Naam.
Kwa mfano, yani kimeendelea kilimo kwanza kuendelea kulinda ajira za Watanzania ambao watu wengi kwamba bado wameajiriwa kwenye kilimo, lakini pia uzalishaji wa mazao umeendelea kuongezeka. Sasa hivi tumefikia zaidi ya tani milioni 16 na laki 8 mwaka 2018, mwaka huu kidogo imeshuka milioni 16 na laki 3 kutoka milioni 15 laki 8 zilizokuwa kabla ya wakati huo. Lakini pia mapato ya sekta hii yameendelea kuongezeka sana. Yani kama ulivyoona, pamoja na changamoto zote hizi sekta zingine zinaendelea kukua, lakini bado umuhimu wa mchango wa sekta ya kilimo uko pale pale.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa na Naibu Waziri. Sasa tuiweke kwenye fungu sekta ya kilimo ya umwagiliaji sasa. Yapi maono yako katika kuendeleza kilimo cha umwagiliaji katika tafsiri pana zaidi? Maono.
Maono yangu katika kuendeleza sekta ya umwagiliaji ni maono ya Mheshimiwa Rais, ni maono ya serikali yake.
Naam. Naam. Naam.
Yani kwa sababu kutokana na maelekezo yake, sema nataka kuona kwamba nchi hii tunaendelea kujitosheleza kwa chakula, lakini hasa kukibadilisha kilimo hichi kama alivyozungumza na maelekezo yake ya kila siku, kilimo hichi kiwe cha kisasa, cha biashara, kinachoongeza pato la mkulima mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Kwa maono yangu ni kuyasimamia hayo kwa vitendo. Yani maono yangu ya kwanza kwamba kukitekeleza sasa kilimo hichi cha umwagiliaji kiwe cha kibiashara zaidi, kiwe na mchango mkubwa katika usalama wa chakula ndani ya nchi, kiwe na mchango mkubwa kwenye kuongeza pato la taifa la nchi yetu, kiwe na mchango mkubwa kuongeza mapato ya fedha za kigeni, lakini kiwe na mchango mkubwa zaidi kwa ajili ya usalama wa chakula wa nchi yetu. Kwa sababu lazima katika vitu hivi tunaangalia, lazima kiweze kuchangia kwa sehemu kubwa ajira za Watanzania ili tupunguze umaskini. Lengo kubwa, kama unakumbuka, tulikuwa na maadui watatu, tunao maadui watatu wetu wale wa asili.
Ndio, ndio.
Yani tuna umaskini, maradhi na ujinga.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ukiona maradhi wamepewa Wizara ya Afya, wanashughulika nalo, linaenda vizuri huko. Ndio maana nasikia vituo vya afya vinajengwa na mambo mengi yanafanyika. Lakini pia kwenye ujinga elimu yanaenda vizuri. Kwa hiyo kwenye umaskini hapo ndio tuko sisi ambao sekta ya kilimo na sekta zingine zile za uzalishaji kama viwanda, pamoja na madini, hizo sekta zile za uzalishaji tunazoongea, achana hizi sekta za huduma. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Kilimo kwenye kumaliza tatizo la umaskini, maono yangu kwenye hii sekta ya umwagiliaji kwanza ni kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji ya kisasa, kuijenga sehemu kubwa zaidi, lakini pia na kujenga mabwawa makubwa ambayo ili kuvuna maji ya mvua yanayotawanyika sasa hivi na kuyahifadhi ili kutumia katika sekta nzima ya umwagiliaji. Sasa maoni mahususi niliyokuwa nayo baada ya kuona umuhimu huo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, sasa hivi hali ya hewa haitabiriki. Kuna mwaka mnaweza kupata mvua nyingi, lakini kuna mwaka mnaweza kupata ukame. Kwa hiyo ndio maana maono kwamba lazima tunakwenda sasa kuwekeza zaidi katika Hayo ujenzi wa mabwawa ya umwagiliaji ili kuhifadhi maji, ili hata hali ya hewa ikibadilika, kama kuna kuja na ukame, mnao maji ya kutosha kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji.
Naam, Mheshimiwa, tutaendelea na hilo hapo baadaye, naona kama ni mapema mno. Nataka turudi hapo kwa upande wa kwenye maono hapo hapo pale kwenye upande wa serikali, nyie mnaona faida zipo kubwa sana.
Kwenye maono,
Sasa hebu tuingie kwa wananchi wenyewe, wamekuwa na uelewa gani juu ya hichi kilimo cha umwagiliaji? Maana umefafanua vizuri sana hapo awali kwa upande sasa wa serikali, wananchi wenyewe uelewa wao uko vipi kuhusiana na kuona faida na tija ya kilimo cha umwagiliaji?
wananchi wana uelewa mpana sana na wana uhitaji mkubwa sana. Yaani changamoto ilikuwepo kwamba miundombinu ya umwagiliaji ni gharama sana kuiendeleza, na bahati mbaya sana kilimo cha umwagiliaji au miundombinu ya umwagiliaji kama nilivyokuambia ni sekta ya uzalishaji mali, ni sekta ya kiuchumi, kwamba unawekeza kwa sababu inahitaji kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini ritani sasa kurudisha kwenye mfuko mkuu inakuwa haipo. Kwa hiyo wananchi wana uelewa mkubwa sana na wanahitaji sana, kwa sababu wanaona mabadiliko ya tabia nchi na elimu tumeitoa vya kutosha, kwa sababu wenyewe wanaona. Lakini na wenyewe ndio maana nakwambia mahitaji ni makubwa sana. Wanahitaji kama tufike kila sehemu kujenga miundombinu ya umwagiliaji, tujenge mabwawa, tujenge yani kila kitu ili waendelee, kwa sababu faida yake wanaiona. Mtu ambaye analima mpunga kwa mfano, ambao hatumii kilimo cha umwagiliaji, anapata gunia 3, 4, 5, kazidi sana 10. Lakini akienda kwenye kilimo cha umwagiliaji watu wanapata gunia kati ya 20 mpaka 40. Unaona, kwa wanaona hiyo tija. Lakini pia analima mara mbili kwa mwaka. Kwa mfano tulega mfano kule Madibira, unaona labda kule nani Kapunga, kule Mbarali, unaona Dakawa Morogoro pale watu wanalima mara mbili kwa mwaka. Ziko nyingi kwa sababu tumejenga sehemu nyingi sana hizi skimu za umwagiliaji. Hata kule jimboni kwangu zipo pale Kiroka, kule ipo kule Mbarangwe, hata kwenye halmashauri ziko kule Tulokongo tumeanza kujenga na kufanya uwekezaji mkubwa. Lakini hata kuna mradi mkubwa kabisa kama ERPP. Kwa hiyo wananchi wana uelewa mkubwa na wanahitaji hicho kilimo cha umwagiliaji, ambao sasa kama serikali tunaendelea kama nilivyokuambia, changamoto kubwa ambayo iliyokuwepo inahitaji fedha nyingi sana.
Naam.
Kwa mfano nakupa mfano skimu moja tu ile ya Dakawa ambayo hekta 2000 kuiendeleza na kuwekeza pale tumetumia zaidi ya bilioni 21. Sasa hizo ni hekta 2000. Tuna hekta milioni 29.
2000.
Unahitaji trilioni ngapi kuziendeleza? Kwa mfano, kwa hiyo maono yangu mahususi kukifanya kilimo hichi kiwe cha biashara, lakini pia kuhakikisha kwamba ule mwongozo ambao tumeuweka ambao unataka kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria, kwamba kwenye pato, yani mnufaika wa kilimo cha umwagiliaji tulikowekeza anatakiwa achangie asilimia isiyopungua 5 ya mapato yake kwenye mfuko wa umwagiliaji ili kwa ajili ya kutunza na kuendeleza umwagiliaji, kwa sababu kuna changamoto tunaipata kwamba tunawekeza lakini ile miundombinu, kwa sababu hata ukiwekeza ndani ya miaka 20 lazima ubadilishe, kama nilivyokuambia inahitaji kiasi kubwa.
Naam.
Kwa hiyo kama hairudi ukachangia kwenye mfuko, baada ya miaka 20 ukatafutia hela zingine bilioni 21 kama pale Tagawa uwekeze tena, hamba hiyo sasa itakuwa wengine hawajafikiwa wakati wengine wanataka kutengenezwa. Lakini la pili, maono kwamba ili kuendesha kibiashara lazima tunatekeleza sasa, kwa sababu tangu tuanzishe hii tume ya umwagiliaji mwaka 2013 na kuanza rasmi mwaka 2015 hatujawahi kutekeleza yale mambo ya msingi ya kuanzisha mfuko wa umwagiliaji. Kwa hiyo la pili, tuna lazima kwenda kutekeleza kwa vitendo kuanzisha mfuko wa umwagiliaji ili kukusanya mapato ya yote ya sekta ya umwagiliaji kwa ajili ya kuendeleza zaidi na kupanua kilimo cha umwagiliaji nchini. Kuwekeza tu bila kurudi hatuwezi kutimiza hayo malengo ya kufanya kilimo cha umwagiliaji kiwe cha biashara.
Hebu sasa tuangalie na uwekezaji mkubwa sasa na mashirikiano labda ya mashirika binafsi katika uwekezaji wa kilimo cha umwagiliaji ukoje huna?
Ni kweli miongoni mwa changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ni mwitikio hafifu kwa sekta binafsi katika kuwekeza, kwanza kwenye kilimo chenyewe, lakini kwenye sekta yenyewe ya umwagiliaji. Na baada ya kukaa nao wametueleza moja kwamba ni sera zilikuwa huko nyuma, sera zisizotabirika.
Tabirika. Naam.
Yaani mnakubaliana hichi kwa mujibu wa sera, sheria, baada ya mwaka tamko tu Au sera imefumuliwa, imebadilisha. Wakati mtu ameshawekeza mabilioni au matilioni ya fedha, anategemea kwa mujibu wa sera mlivyompa na sheria na kanuni, kwa sababu miradi ya kilimo na umwagiliaji kama nilivyokuambia inahitaji fedha nyingi, lakini return yake ni taratibu sana, kwa sababu kilimo ni kilimo kwamba faida yake ni ndogo sana. Kwa hiyo inahitaji miaka mingi mpaka mtu arudishe. Sasa akiwekeza labda aiza kiwanda, akiwekeza miundombinu, halafu kesho baada ya mwaka miaka miwili mnabadilisha sera, mnabadilisha mambo, sheria, mnabadilisha kanuni, mtakuwa mmemuondoa kwenye reli wakati hela yake ameshazama. Hawezi kuhamisha kile kiwanda, hawezi kuhamisha miundombinu, itakuwa ni hasara. Kwa hiyo hilo baada ya kuligundua, anaambia kwamba huko nyuma kama hayo makosa yalifanyika, ni makosa ya binadamu, kwa sababu hizi serikali zinaongozwa na binadamu, zinasimamiwa na binadamu. Lakini hilo tumeliona na sisi tunaifahamu kama sekta ya umwagiliaji mapato yake au urejeshaji wa fedha ni taratibu, lazima tuheshimu. Na ikiwezekana, Mheshimiwa Rais ameelekeza na ameshatamka, ikiwezekana kama mtu hana confidence, hajiamini kama tunachoongea tuko tunamaanisha, tuko tayari kama serikali kuingia naye mkataba. Bwana, wewe unawekeza katika miundombinu ya umwagiliaji, unawekeza kwenye kiwanda kinachohusiana kuongeza thamani mazao ya kilimo, unawekeza kwa mujibu wa sera hii, sheria hizi, kanuni hizi, tuko tayari kuingia mkataba kwa miaka 5, 10. Hata tukibadilisha sera, wewe hazitokugusa kwa sababu umewekeza, umevutiwa kwa sera hizi. Lengo kumpa kujiamini na kumhakikishia pesa yake anayowekeza itarudi.
Naam.
Hatutobadilisha kitu chochote hapa katikati. Aje rais kama tukimaliza kipindi chake cha pili aje mwingine, lazima atapaswa kuheshimu yale makubaliano ya kibiashara tulikoenda. Ndio maana kilimo cha kibiashara lazima tujue gharama za kuwekeza, lazima tujue matarajio ya mapato nataka kupata, faida yake itakuwa nini, kipindi gani atakurudisha, ili baadaye tukiingia mkataba tuheshimu hayo ili kuwavutia wengi zaidi. Lengo tunataka watu wengi wawekeze kilimo cha kisasa hichi na viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo ili kutengeneza ajira kwa wingi kwa Watanzania, lakini hasa kipato na kuondoa kwenye umaskini wa Tanzania.
Na Mheshimiwa, tukija kuangalia pia hapo, naona na muda wetu nao ndio huo unatutupa mkono. Wengi sana huwa wanahitaji faida, lakini sasa je, teknolojia za kisasa zinawafikia wananchi sasa kuona umuhimu wa kilimo cha umwagiliaji kwa maana ya vitendea kazi vile, kuachana na dhana ya kutumia wanasema vile zana asili?
Ndio, kwa mfano kwa kipindi cha miaka 5 hii ya Dr. John Pombe Magufuli katika sekta ya umwagiliaji, katika sekta tupu ya umwagiliaji amewekeza zaidi ya bilioni 96.
Naam. Okay, sawa.
Zaidi ya bilioni 96. Maana yake ni miundombinu ya kisasa.
Okay.
Yani drip irrigation, mabwawa na kila kitu, ukienda huko mashambani unayakuta. Na mpaka hapo katika hilo zaidi ya miradi 56 iko tayari inasubiri kuzinduliwa, na wakulima tayari wameanza wanalima na wanafaidika kwa namna moja au nyingine. Lakini pili, katika hiyo hiyo miradi 56 ambayo iko tayari, tumeongeza eneo la umwagiliaji. Kabla Dr. John Pombe Magufuli hajaingia madarakani 2015, eneo la umwagiliaji nchini lililoendelezwa,
Aha. Naam, Mheshimiwa nakushukuru sana, naona mambo yamenoga na muda nao ndio huo umetutupa mkono.
ni kweli ninataka nimalizie dogodo. Eneo la umwagiliaji limeongezeka kutoka hekta 461,000 hekta 461,000 mpaka hekta 694,000 ndani ya muda mfupi huo.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Naam, naam.
Hayo ni mafanikio makubwa sana.
Naam, nakushukuru sana Mheshimiwa, pia wakati mwingine tutakualika katika studio zetu ili kuweza kuendelea na hii.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji, nilikuwa na naibu waziri wa kilimo Omary Mgumba. Hapa tulikuwa tunaichambua sekta ya kilimo, hasa tulilenga umwagiliaji katika kukuza uchumi wa Tanzania. Mimi nakushukuru sana kutoka katika studio zetu hapa. Mimi ni Khalfani Binde, nyuma ya kamera alikuwa Shabani Kwaka, na huko kwenye uchanganyaji picha nilikuwa naye Mzungu, msimamizi alikuwa ni Ani Trend. Asante.
Kumbe muda ulikuwa ni mdogo.
Asante.